Alama Media.
Somo letu la leo linasema muishi Kristo. Sema muishi Kristo. Naomba mtu mmoja nisomee kitabu cha, naomba tusomee kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 5 na wa 7. Usome kwenye Biblia niliyokupa.
Wafilipi 2.
Wafilipi 2:15 hadi wa 7. Wafilipi 2:5 hadi mstari wa 7.
Wafilipi 2.
Ndio.
Wafilipi 2 mstari wa
5 mpaka wa 7. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Yesu Kristo.
Wafilipi 2:6.
Wafilipi 2 mstari wa 5 na wa 6.
Kuweni na nia ile ile iliyokuwamo ndani ya Yesu Kristo. Yeye ingawa alikuwa na asili ya Mungu hasa, hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa kitu cha kushikilia, bali alijifanya si kitu, akachukua hali hasa ya mtumwa, naye akazaliwa katika umbo la mwanadamu. Naye akiwa na umbo la mwanadamu alijinyenyekeza, akatii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo Mungu alimtukuza juu sana na kumpa jina lililokuu kuliko kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe.
Amen.
Amen.
Wagalatia 6 mstari wa 2. Wagalatia 6 mstari wa 2. Usome kwenye Biblia hiyo hiyo. Ni jambo zuri sana kuzoea kusoma Biblia ya karatasi kwa sababu tuna
Yesu nisaidie.
mbarikiwa na Bwana wa mbinguni.
Wagalatia
Wagalatia 6 mstari wa 2 mpaka wa 7.
Wagalatia 6 mstari wa 2.
Ndio.
Chukulianeni mizigo ninyi kwa ninyi. Kwa njia hii mtatimiza sheria ya Kristo. Kama mtu yeyote akijiona kwa kuwa yeye ni bora na kumbe si kitu, basi mtu huyo anajidanganya mwenyewe. Lakini kila mtu na apime kazi yake mwenyewe, ndipo aweze kujisifu bila kujilinganisha na mtu mwingine. Kwa maana kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe. Basi yeye afundishwe katika neno na amshikishe mwalimu wake mema yote, na amshirikishe mwalimu wake mema yote.
Amen. Amen.
Amina.
Biblia yangu inasema, lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Kitu ambacho nataka tuangalie leo, kichwa cha somo kinasema muishi Kristo. Ni namna gani unamuishi Kristo? Kristo yeye alikuwa na heshima inayomstahili, ambayo Biblia inasema kwa namna ya Mungu alikuwa na heshima kubwa sana huko mbinguni. Akaona hastahili, hakuna sababu ya yeye kuendelea kuheshimika ikiwa wanadamu duniani wanapata tabu, wanadhalilika, wakati alijua kabisa heshima ya mwanadamu iko ndani ya yeye. Yaani heshima ya Kristo, heshima ya mwanadamu ilikuwa ndani ya Mungu. Kama heshima ya mwanadamu ilikuwa ndani ya Mungu, haikuwepo sababu ya Kristo kubaki mbinguni ili hali yeye ndiye amebeba heshima ya mwanadamu. Ili mwanadamu apate kuheshimika, ilimlazimisha Mungu kwamba lazima nivae mwili ili nilitoe hii heshima nikaufunike wanadamu waweze kupata heshima wanayostahili sawa na hii ambayo naamini kwamba kwa sasa mimi ndio nilionayo. Leo hii ukiangalia Wakristo wengi, sumu ya Wakristo wengi, sumu ya kanisa kwa sasa ni Wakristo wenyewe.
Adui wa kanisa ni Wakristo wenyewe. Unapotembea katika makanisa mengi, mtu pekee ambaye anaweza kusambaratisha kanisa ni Mkristo na sio mpagani. Ukienda kwa wapagani muda huu, wao ndoto zao wanaamini kanisa ndiyo kimbilio lao, kanisa ndiyo kituliza roho chao, kanisa ndiyo kataumea, kanisa ndiyo tiba ya maneno yote. Wanakimbia kuja kanisani. Wakifika kanisani nako unakuta wanaanza kushangaa. Mtu anakuja siku ya kwanza ya pili, anakuta aliyoyaacha duniani ndio yapo kanisani tena. Ile nia ya Kristo haipo tena, ile dhamira ya Kristo haiko tena. Alitegemea kuheshimiwa na kanisa, alitegemea kuheshimika ndani ya kanisa, alitegemea kuinuliwa ndani ya kanisa, alitegemea kupata usawa ndani ya kanisa. Anakuta amefika kanisani, ni bora arudi tena kule kule duniani. Paulo mtume akiwa gerezani Roma, akiwa gerezani amefungwa, akawaandikia Wafilipi, iweni na nia ile aliyokuwa nayo Kristo. Wapendwa, cha msingi cha kujiuliza, maneno haya ni mazito, tusichukulie poa. Anasema uwe na nia aliyokuwa nayo Kristo. Hivi wewe kwenye jambo langu una nia aliyokuwa nayo Kristo? Mimi kwenye jambo lako nina nia aliyokuwa nayo Kristo? Unajua, ukifika mahala ukashindwa kujitambua wewe na nafasi yako wewe, kila Mkristo unayesimama kanisani, kila mtu unayekuja pahala ambapo Wakristo tunamwabudu Mungu, unapaswa umwakilishe Kristo kwenye kila jambo. Kipimo chako awe Yesu. Kwenye kila unachokifanya kipimo chako awe Yesu. Asiwe mwalimu Eli, asiwe mchungaji, asiwe nani, asiwe nani, awe Yesu Kristo wa mbinguni. Kwa maana yeye ndiyo nia, yeye ndiyo dira, yeye ndiyo njia. Ukitaka kufika mbinguni mfuate yeye, ukitaka kupata pesa mfuate yeye. Kila kitu kinatoka kwake. Sasa unabidi ubadilishe kuwaza kwako. Unavyowaza ndivyo inavyostahili. Hilo jambo angekuwa ni Yesu, ingekuwa hivyo. Anasema kila mtu na ajipime kwa nafsi yake mwenyewe. Kipimo chako wewe cha mafanikio yako katika roho na utakatifu wako, usiangalie kwa kulinganisha na mtu mwingine. Anasema na ajipime nafsini mwake mwenyewe. Unajipima ukijilinganisha na neno la Mungu. Hivi wewe na neno la Mungu uko sawa? Unajua, ukijilinganisha, kuna wakati mwingine mtoto mwingine anaweza akawa wa kwanza, anaweza akawa wa kwanza darasani, lakini wenzake yeye ana maksi 13, wengine wako chini ya hapo, lakini ameshika nafasi ya kwanza. Utasema na akili kwa sababu ameshika nafasi ya kwanza. Tunampima kwa wastani wa ufaulu wake. Hata akiwa wa mwisho amepata 90, wengine wote 91, 91, 90, mwingine amemzidi tu mwandiko. Anasema ujipime kwa nafsi yako mwenyewe. Wewe unajilinganishaje na Mungu? Kwa mfano leo hii hapa, kwenye kila jambo unajilinganishaje na Mungu? Unajilinganishaje na Yesu? Yeye alipokuwepo hapa duniani, yeye ndiye alifanyika shibe ya wenye njaa. Yeye alifanyika faraja ya wanaolia. Yeye alifanyika faraja ya watu ambao wamekata tamaa. Yeye alifanyika njia. Yeye alifanyika majibu kwa waliokosa majibu. Wewe leo mtu akikuletea jambo lake limemuumiza moyoni, ndio unatoka unaenda kupeleka kwa pembeni. Unajua fulani, yani fulani wewe mwache tu, Mungu amemkomesha. Wapendwa, Mungu hataki mambo kama haya. Kusudi la Mungu ndani yetu tufichiane, tuchukuliane mizigo. Ninapokuwa napitia mapito, nategemea wewe ndio unifunike. Wewe unichukulie mzigo. Wewe niambie Bwana kubariki. Limeshafika mkononi mwako, nifiche, nisiendelee kuaibika. Usinifunue nikabaki uchi nikadhalilika. Nimekuja kanisani, nahitaji msaada, nahitaji Mungu anifunike. Nasema Bwana, nimetoka nilikotoka, nimeumia, dunia imenichosha, dunia imenipiga, dunia imeniumiza, nimedhalilika, Leo yeye anakimbia, anafanya mambo kipumbavu. Ni kweli nimefanya na kipumbavu, lakini nahitaji Bwana nifunike. Yeye ndiyo mtu pekee anaweza kuchukua shida nilionayo. Yeye ndiyo mtu pekee anaweza kuchukua udhaifu nilionao. Sina mtu mwingine isipokuwa wewe. Tunasali wote. Uko wapi upendo wa Yesu aliyotuleta tuwepo nao duniani? Liko wapi fundisho la Bwana aliyotufanya tuwe nalo hapa duniani? Kama yale ambayo mtu anapita, wapendwa, Yesu anasema duniani iko dhiki, jipeni moyo. Kama inafika kipindi napitia hali mbaya, ukiona mwenzako ana jambo lolote, hata kama ni la kuaibisha, usijaribu kufungua kinywa ukaenda kumwambia mwingine pembeni. Bwana amekupa wewe kwa sababu na sababu, unajua una uwezo wa kushika, una uwezo wa kufunika, una uwezo wa kunyanyua, una uwezo wa kuficha ile siri. Hata kupiga magoti unasema, Bwana, naomba neema yako inifunike mtu huyu, Bwana tawala. Nachukua hata kama huwezi kuomba wakati Bwana ninakuomba umsaidie atoke kwenye shida, umsaidie ujinga umtoke, umsaidie arudi kwenye neema. Mungu anasikia maombi yako, anasema amina, anakuchukulia kama ndiwe uliyeomba. Lakini leo kanisa tumefika hatua ambayo watu wanafika kipindi wanazunguka, yaani wa kanisani ndio wanakuwa mbea kuliko watu wa duniani. Wa kanisani ndio unakuta kipindi unafika wakati mtu haoni hata haja ya kuja kanisani. Leo hii ukija kanisani una hela kidogo, ndio mahala pa kupeana umbea. Fulani sema yamemnyosha, alikuwa anabadilisha nguo kila siku, nafikiria yeye ndio mwenye duka, ndio kiwanda, anavaa hii leo, leo anavaa hii. Jamani, ulikuwa ni wakati wake, Mungu alinipa, sasa ninapitia. Unachokifanya ni kazi ya Mungu, ni ya shetani. Kila jambo unalofanya lazima ulipime kwa neno la Mungu. Iweni na nia hiyo hiyo, iweni na kusudi la Kristo, iweni na mpango wa Mungu ndani yenu. Kwenye kile unalofanya limuinue Mungu. Watu wasioamini waamini kwa sababu upendo wetu. Watu watuone kwamba tuna nguvu, watu watuone kama tuna umoja, watu waone tunalingana, waone tunapendana, waone tunashirikiana, waone tunasapotiana, waone tunainuana, waone tunatembea pamoja. Watu wamtukuze Mungu kwa sababu ya upendo wake ndani yetu. Tuonyeshe tumebadilika. Tunapokuja kanisani tuonyeshe tumebadilika, tuonyeshe tuko tofauti. Tusiwe kama wapagani wasiojua Mungu, tusiwe kama watu wasio hawaelewi. Sisi tunamjua Mungu.
Amina.
Unamjua Mungu kwa nini? Kama leo hii unaingia kwenye kwaya, mwenzako ameshindwa kuchanga sare. Sare ya kwanza tulimnunulia, ya pili tumemnunulia, ya tatu tumemnunulia. Sisi ndio duka. Jamani, niache kuimba, nikija ambaye hana sala sivae.
Amen.
Sina mpango kufarakanisha kwaya, nazungumza haki ya Mungu ndani yenu. Haki ya Mungu ipo. Hizi sala ni mapito tu tunaonyesha wanadamu. Nataka tuonyeshe moyo kwa Mungu, mapenzi ya Mungu ndani yako. Roho ya Mungu iko wapi? Upendo wa Roho Mtakatifu uko wapi? Kila alichokusudia kiko wapi? Ametukusanya pamoja, tukae pamoja ili tuweze kufundishana, ili tuweze kupunguziana majukumu, ili tuweze kushikana. Wakristo ndio watu wanafiki. Tumekaa hapa pamoja, ukitaka kuamini toka hapo nje. Ni wapagani pure na wapendani wa ndani na wa nje. Aliye nje atapenda watu wa nje, na wa kanisani atapenda watu wa nje, na atasapoti watu wa nje. Hata akisikia mabaya yako ndio atatangaza kwa watu wa nje.
Wakati wewe ndio ulistahili uyachukue. Anasema chukulianeni mizigo. Alijua kuna mizigo. Wapendwa, ukisikia mzigo ni kitu kikubwa, sio kitu chepesi. Wakisema mama nani, mama Angel, mchukulie mzigo, dada hapa ubebe mzigo, ujue kwamba ni mzigo. Bora ningesema kifurushi, mzigo ni mzito, linaweza kuwa gunia, lakini ni agizo la Mungu, chukulianeni mizigo. Tena anasema msichoke katika kutenda mema. Naomba nisomee kitabu kile cha Wagalatia 6 mstari wa 9 pale. Kuna kitu nataka uone.
Wagalatia 6 mstari wa 9 nitasoma kama ilivyoandikwa katika jina la Yesu.
Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 9. Samahani.
Wakorinto 9.
6 6 6 9 6 9. Usome kwenye Biblia hiyo.
Wakorinto wa wapi? Wa pili.
Wa kwanza.
Wa kwanza.
Kuna lugha naitaka hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, kama sio kuelewa haya hakuna haja ya kusali. Unajua sababu ya kuja kusali, kusali ni gharama. Watu wengi hawaelewi kusali ni gharama, kwa sababu unaposali kuna vitu unaviacha, kuna vitu unavibeba, kuna mambo mengi. Unaposema ninafanya kazi ya Mungu, hivi unajua kazi ya Mungu? Mungu ana kazi. Yesu alipokuwa hapa duniani kuna kazi alikuwa anafanya, badala yako unafanya wewe. Unaposema ninafanya kazi ya Mungu, je, unajua kazi ya Mungu? Unaielewa kazi ya Mungu? Hiyo kazi ya Mungu unayo? Sio tu ingie kanisani na kutoka. Kuna kazi. Bwana apewe sifa. Nisome hapo.
Wakorinto 6 mstari wa 9 nitasoma. Je, hamjui kwamba wasio haki hawataurithi ufalme wa Mungu?
Wakorinto wa kwanza.
Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 9.
Ndio.
Narudia kusoma.
Ndio.
Je, hamjui ya kwamba wasio haki hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati wala waabuduo sanamu wala wazinzi wala wahanithi wala walawiti wala wezi wala wenye tamaa mbaya wala walevi wala wanaodhihaki wala wadanganyi hawataurithi ufalme wa Mungu. Baadhi yenu mlikuwa kama hao.
Amen. Amen.
Amen.
Hapo ametumia kauli ngumu, wasio haki hawatarithi ufalme wa Mungu.
Ndio.
Tena anauliza, je, hamjui walevi hawataurithi ufalme wa Mungu, wala witi hawataurithi ufalme wa Mungu? Hapo amesema wahaini.
Ndio.
Ukisoma kwenye tafsiri anasema mashoga hawataurithi ufalme wa Mungu, watu wabaya, watukanaji.
Ndio. Amina.
Maanake wewe unayekuwa unatukana umeingia kwenye kundi la mashoga mbele za Mungu, kwenye kundi la waizi mbele za Mungu, kwenye kundi la wanafiki mbele za Mungu. Huwezi amini mbingu zinavyotazama hazimtenganishi shoga, hazimtenganishi huyo anaitwa mfilaji, hazimtenganishi. Usiseme neno gumu, Biblia ndio imeandika hivyo, tutaka tunaseme tueleweke. Unaweza ukatenganisha kuona kama ile ni kubwa zaidi ni ndogo zaidi, wakati yote anapeleka mtu jehanamu. Kuna sababu gani ya kuja kusali wakati unakaa ni mnafiki? Mungu hataki wanafiki. Ndani ya moyo wako asema kila mmoja na apime kazi yake mwenyewe kwa nafsi yake. Usiangalie kwa watu wengine, angalia nafsi yako. Watakapokwenda watu wabaya, ndio utakapokwenda. Unaingia kanisani, moyo wako jirani yako usalimiani naye. Mungu yupi na unamwendea mbinguni? Ni Mungu yupi? Sadaka zako unapoteza bure, Muda wako unapoteza bure. Unaona ni mzigo kupatana na jirani yako, unaona ni mzigo kusalimiana naye, unaona ni mzigo kulichukulia mzigo, unaona ni mzigo kushuka chini. Kubali ili Mungu akuheshimu. Nazungumza neno la kutoka mbinguni. Ikiwa unamwamini Mungu kutoka mbinguni ni agizo lake. Heshima yako iwe ndogo, ya Mungu iwe juu zaidi. Iwapo Mungu atanyanyuliwa ndani yako, watu wakakuona ni dhaifu wakati umemuinua Mungu, Mungu atakuinua kwa majira na wakati wake. Hata watu wapinge, Bwana atakuinua. Hata kama watu hawataki, Bwana atakuinua. Nazungumza tuchukuliane mizigo, tuheshimishane, tushikane, tutoke pale mlangoni tukiwa wamoja. Kwaya na kwaya wawe kitu kimoja, praise na kwaya wawe kitu kimoja, wahubiri na wahubiri wawe kitu kimoja, mchungaji na washirika wawe kitu kimoja, wahubiri na mchungaji wawe kitu kimoja, wazee na wazee wawe kitu kimoja, mashemasi na viongozi wengine wawe kitu kimoja. Tukisimama timu ni kitu kimoja. Akifiwa Joni, akifiwa Asha, kitu kimoja. Akiumwa fulani, anaumwa fulani, kitu kimoja. Hiyo ndio roho ya kimungu. Hiyo ndio roho ya kimungu. Ukitoka unaenda kusambaza maneno ambayo ni sumu kwa kanisa. Akiyasikia shetani anatangaza mji mzima, kanisa la Bwana linachafuka. Wapendwa, kanisa la Bwana linachafuka. Anayeingia hasara ni Mungu, na Mungu atakuharibu kwa kuharibu kanisa lake. Hicho unachokifanya, iko siku kama tuko tunaishi utakivuna. Apandaye kwa mwili atavuna kwa mwili, apandaye kwa roho atavuna kwa roho. Hakika kama Mungu wa mbinguni ambaye tunamtumikia, tuko tunamtumikia hakika, na wewe unajua unachokifanya ni cha Mungu mbinguni, ubarikiwe. Lakini kama unachokifanya ni cha shetani, laana niwe juu yako. Kwa sababu unapokuta watu wamekusanya watu namna hii, wamejaa namna hii, wewe uko radhi kusema anaondoka na aondoke. Hakuna anaondoka, iko gharama. Mauti, watu wamekufa kwa ajili ya kukusanya watu. Watu wamekesha wanaomba, watu wamechanga, wamehubiri, wamefanya, wamesoma, wamefanya nini, wanaandaa watu wa Bwana wakusanyike. Wako kisa tu hajakuheshimu wewe, ahame. Ahame ende wapi? Kama na hama maana aende kwa shetani, atoke kwa Mungu aende wapi? Unataka hame kanisani aende wapi? Tumekosa heshima. Paulo anauliza, ninyi mmeshindwa ninyi kwa nini mmeshindwa kukata kesi zenu? Zipo kesi zetu, tumekosekana wenye hekima. Mungu amekosa watu wa namna hiyo. Ikiwa wapo, hiyo ni dharau ulionayo, na ndio maana hutaki kuwapeleka hayo. Lakini kwa kuwa Mungu tunaye na masikio tunayo, nina imani wa kumfuata ni Kristo. Nia yake nayo ndio nia yetu. Kipimo chake amesema usijilinganishe na mtu, kila mmoja na apime kwa nafsi yake mwenyewe, na asimwambie mtu, na ajisifu nafsini mwake, ninachokifanya hiki kitakuwa hivi. Hata kama ukubali, maana Yesu amekubali, unafanya. Usitake mpaka tusimame hapa tuseme kwa kweli fulani anabariki sana. Hata tusiposema ufanye kwa ajili yetu, kwa ajili ya Mungu. Ikiwa yeye amekukubali, acha afanye, ufanye, afanye. Mungu abariki.
Amen. Haleluya. Tumshangilie Bwana Mungu kwa makofi.